Mambo vipi Mtanzania, na I hope uko poa kinoma noma. Ni mimi Twitch Jeff Jerry kutoka Kaskazinimix. Kama tunavyojua kuwa Mwarabu Fighter official bodyguard wa Diamond Platnumz, siku ya jana alfajiri mnamo saa 11 dakika kama 15 hivi alipata ajali maeneo ya Africana Mbezi, na haya ndio maeneo ambapo nipo mimi, ndo sehemu ambayo alipatia ajali Mwarabu Fighter, na nipo na mmoja wapo ambaye alikuwa ni shuhuda, ambaye alishuhudia kila kitu ambacho kilichotokea pale. Mambo vipi brother?
Shwari, vipi hali kaka?
Kama kaa uko poa?
Niko poa kabisa.
Unaitwa nani?
Samuel Gervas Mkakanzu.
Nani? Kwa sauti kidogo.
Samuel Gervas Mkakanzu.
Unajishughulisha na kitu gani hapa?
Biashara yangu mimi ni bustani.
Okay. Okay.
Mambo ya landscaping ndo kazi yangu.
Siku ya jana Mwarabu alipata ajali maeneo haya na inavyosemekana ilikuwa Africana, na nimekuja hapa nimekuuliza ukaniambia ni kweli. Yeah, unaweza ukanipa story ilivyokuwa kidogo brother?
Ni kweli kwa sababu jana mitaa ya hapa, mitaa ya Africana hapa, mitaa ya Juliana ilikuwa mida kama saa 11:30 hivi asubuhi. Sijajua manake mimi muda huo nilikuwa nabadilisha nguo pale kibandani kwenye mawe yangu. Nikaona, nikasikia kama kitu kama mlio hivi, nikasema sikujua ni nini. Kwenda kuangalia kukuta ajali, pikipiki wamegongana yule jamaa na boxer ilikuwa walikuwa wamepakizana mwanamke na mwanaume. Sawa. Lakini kiukweli waliumia.
Pikipiki ambayo alikuwa nayo Mwarabu Fighter unaikumbuka?
Ndio.
Yaani pikipiki ziko za aina pikipiki mbili, si ndio? Aina gani na aina gani?
Baada ya hapo kuna gari fulani ya umeme, kusambaza umeme vijijini, ikaja ikawabeba, ikawapeleka mpaka nani kituoni. Ikatoka kituoni nasikia mara wakapeleka Lugalo.
Mtu aliyowapeleka hapo kituoni ni hiyo gari.
Hiyo gari
Na ni nani na nani waliopelekwa?
kuna jamaa yetu mmoja anazoa takataka. Alienda nayo hiyo gari na wakarudi tena mpaka hapa wakasema wamewacha Lugalo kwa mara ya mwisho.
Pamoja na wewe Mwarabu Fighter mwenyewe.
Ndio, wote watatu.
Na waliopata ajali nani na nani na nani? Kwa sababu tunavyojua ni Mwarabu Fighter.
Mimi alikuwa Mwarabu mmoja, kijana mmoja ambaye alivunjika mguu na mwanamke. Sasa mimi siwajui. Kwa sababu najua watu wapata ajali kisi siwajui, lakini ajali yenyewe ipatia pale.
Okay. Na wewe ulichangia kitu gani ambacho labda ulifanya pale kwenye eneo la tukio?
La tukio, si tulitoa zile pikipiki tukaziweka pale zote, kwa sababu yule Mwarabu funguo ya pikipiki alichukua mwenyewe. Ile pikipiki boxer funguo ilikuwepo. Boxer wakati nakabidhi askari na pikipiki ile boxer funguo mimi nilimkabidhi, nikamwambia funguo ya boxer hii hapa.
Ulimkabidhi yule askari?
Askari ndio funguo ya boxer.
Ya pikipiki nyingine sio ya Mwarabu lakini.
Mwarabu funguo aliondoka naye mwenyewe.
Aha. So baada ya hapo pikipiki kuchukuliwa na baada ya kurudi unasema walienda wakarudi, ikawaje? Yule mtu ambaye aliwapa updates hizo yuko wapi?
Tumjui kwa sababu ilikuwa ni siku ya alfajiri, afu ni mtu ambaye alikuwa anapita njia, tukamuomba msaada, akawabeba akawapeleka kituoni.
Unaweza ukatuelezea hali ambayo alikuwa nayo Mwarabu? Unasema kama alikuwa amechanganyikiwa hivi.
Ukweli bwana, kwa muda ule yule Mwarabu usoni alikuwa damu tupu. Yaani kwanza ni mtu ambaye yani kiukweli maumivu alikuwa anayasikilizia mbele. Kwa sababu kwanza mgongoni alikuwa na begi lake ujue. Na alikuwa amevaa kanzu. Umeona? Na baada ya kutoka pale kwenye gari aliingia mwenyewe, hakubeba watu waliobeba ni yule wale wa boxer. Wale ndio walibebwa wote wawili.
Waliumia sana nao.
Wote waliumia.
Okay.
Wote waliumia kwa sababu yule mwanaume sidhani mguu kama ulivunjika, na yule mwanamke damu ilikuwa imetoka sana kichwani.
Kwa hiyo mwenye afadhali kidogo Mwarabu Fighter.
Mwarabu fighter, yani kwa sababu kwa mazingira yale Mwarabu ndo alikuwa mwenye afadhali kwa sababu alijitambua mwenyewe mpaka akapanda kwenye gari mwenyewe.
Huyo mtu ambaye unasema ni wewe unamjua ni ndugu nani ulikuwa unasema ambaye walienda naye afu akarudi naye?
Ni nani mzoa takataka moja hivi, jamaa mmoja namfahamu.